Hapo awali kwa takwimu tulizokusanya mwaka 2015 tulikuwa na wagonjwa 6850. Baada ya kukusanya hizo takwimu tulianza mkakati wa kufanya upasuaji. Mpaka sasa tumebakiwa na wagonjwa wenye mabusha 2220, ambapo mwaka huu tumefanya upasuaji wa watu 150 na kazi ya upasuaji inaendelea. Asilimia ya maambukizi ni asilimia chini ya 2, lakini sasa kazi tulionayo ni kuhakikisha kwamba wale ambao wameugua kuendelea kuwafanyia upasuaji, lakini kwa wale wenye matende ni kuendelea kuwatoa elimu namna ya kutunza matende yao. Kwa sasa ugonjwa wa usubi maambukizi yake ni makubwa, na maambukizi yake ni makubwa katika maeneo ya Amani, Potwe, Misozwe, Zilai, Mgambo, Amani na Kisiwani, na zimeathirika zaidi na ugonjwa wa usubi kwenye maeneo haya. Kama tunavyofahamu, vekta au mdudu anayeambukiza ugonjwa wa usubi anakaa kwenye mito ambayo inakimbia kwa kasi.
Kwa vile tumeamua zoezi zima hili tuhamasishe na tuungane kwa pamoja, tunawaomba viongozi wote wa dini, wa taasisi za serikali na zisizo za kiserikali tushirikiane nao kuhamasisha jamii kwa ujumla na wananchi wote waweze kujitokeza katika unywaji wa dawa, kwa maana kumekuwa na fikra potofu kwamba dawa hizi wengine wanasema zinazuia uzazi, wengine wanadhani kwamba zinaleta kansa, lakini lengo la dawa hizi ni kutokomeza ugonjwa wa minyoo ya tumbo, lakini pia na usubi.